Mwenyekiti, kwanza kabisa na mimi nipongeze Mheshimiwa Waziri kwa maandalizi mazuri aliyoanza na uwasilishwaji wake mzuri. Lakini naomba nirejee jambo ambalo nimewahi kusema humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sioni tuna shida gani ya kukubali kupokea ushauri mpya. Mipango hii tunaoendelea, utaratibu tunaotumia wa kuandaa kwa kipindi cha miaka 5, tunaandaa mwaka mmoja mmoja, hatuwezi kufikiria kusogea mbele zaidi. Nilishauri hapa tuwe na mipango ya miaka 50, itakuwa na tija ili vitu vyetu tunavyovipanga vikamilike kwa ukamilifu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa adhima yetu inayotuongoza inasema kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya taifa. Sasa kama tunazungumza viwanda, hii ni process ya muda mrefu. Sasa nilikuwa naomba waziri anapokuja, hizi dhima zilizopita huko nyuma walau arejee basi kutupa tathmini walifikia malengo kwa kiwango gani, ili michango hii tunaotoa hapa iwe na tija. Na ili Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema kwa utangulizi tu, tunapotoa mawazo hapa wakubali kupokea vitu vipya, na hili litatuondoa kwenye hii hali ya watumishi kufanya kazi kwa mazoea. Wakiambiwa nendeni kaandae mpango, wanarudi kwenye laptop zao, wanabadilisha mwaka na figa pale wanatuletea. Na hili hapa, Mheshimiwa Waziri, hebu next wakati unapokuja mwaka mwingine, fikirieni namna ya kutuletea mpango wa kutumia watu wetu wenye akili. Mindset za watu, tuone wale watu wote tuna akili ndio, lakini wapo wenye uwezo mkubwa kuliko sisi. Hata huko kwenye mawizara zenu hapo mna watu ambao wana uwezo mkubwa, lakini bahati mbaya hatuwatumii kwa sababu hatuna mpango wa kuwatumia hawa watu. Sasa shida tuliyokuwa nayo ndio hii tunaokutana na watu ambao kazi yao ni kujaza maboma. Yaani yuko pale wizarani anatuma taarifa, anaedit, anatuletea. Tuwape watu uwezo wa kufikiri, waje na vitu vipya kama hivi ambavyo nasema tuwe na mipango ambayo itatekeleza kipindi cha miaka 50, miaka 100 na kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipongeze kwa namna ambavyo kwa kweli Wizara ya Kilimo imepokea mawazo yetu na imeanza kufanya kazi. Nimefurahi kuona kwenye mpango huu tumeanza mashamba maalumu kwa ajili ya kulima mbegu zetu. Nipongeze sana na nimpongeze Waziri wa Kilimo kwa kweli, kwa hili anatupa heshima sana. Wametenga hekta 853 na mchakato huko kwenye tathmini. Sasa nikawa najiuliza, ina maana tangia tumepata uhuru ndio tunaanza sasa kujenga mashamba yetu, tunaanza kutengeneza mashamba yetu ya mbegu. Basi kwa kuwa tumeanza, mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri kwa kweli aongeze spidi ili tuwe na mbegu za kwetu sahihi. Na nishauri bunge lililopita kwamba hili swala la mbegu lichukuliwe kama swala la kiusalama, kwa sababu bila mbegu sahihi hatuwezi kufanya kilimo kilicho sahihi, na bila kilimo hatuwezi kuongeza uchumi wetu, kwa sababu unapoongeza uzalishaji ndio unakuza pato la taifa. Lakini kitu ambacho kimenishangaza kwamba wameanzisha mashamba hizi block farming hapa Dodoma, lakini wameweka changamoto kwamba mashamba yametengwa lakini hakuna maji. Sasa niombe waziri atakapokuja kutuhitimishia kwamba haya mashamba, je, kuna maji ya hakika, tuweze kupata kauli yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo pia wamefanya vizuri na mimi ningependa kuchangia kwenye umwagiliaji, wametenga fedha na mimi kule Hai tunashukuru tumepata miradi mingi ya umwagiliaji, na sasa naendelea kumwomba Mheshimiwa Waziri atazame na pale Metrom, tukipata ile tutafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuinua uchumi wetu. Sasa hili ni sambamba na masoko. Tumeshaanza vizuri sana kuimarisha kilimo na tumewekeza huko. Hali ya masoko ikoje? Sisi pale Hai na soko hili la kwa Sadala limeshakuwa sasa ni kila siku nazungumza. Soko hili la kwa Sadala jamani, sio tu la Hai, hili litahudumia kanda yote ya kaskazini, lakini ni kama soko la kimataifa. Na nilisema hapa ramani tuliyotengeneza sio ya kawaida, tumeweka vitu vingi humo ndani, kuna sorting industry humo ndani, kuna grading, kuna kufungasha. Hebu mtutengenezee hela tuone hapa, mtuletee soko lile liweze kujengwa. Na bahati nzuri uwanja wa ndege ule mmeshakubali wa kimkakati wa kilimo, mmeshatuletea fedha za kujenga common use facility pale. Kwa hiyo mkiweza hili soko likijengwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, litatusaidia sana kwenda sambamba na hiki ambacho tunakifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme jambo moja kabla muda haujaisha. Sisi Mlima Kilimanjaro pale ni chanzo cha mapato. Mapato yale yanakusanywa kupitia serikali kuu. Lakini sisi tulioko pale, Mheshimiwa, kama ilivyo maeneo mengine, watu walioko migodini humo wanakusanya service levy, lakini sisi pale hatupati.
Mimi niombe sana kwenye eneo hili la mipango, utakapokuja hapo tuambie kama ambavyo maeneo mengine wananufaika, na sisi tunataka tupate walau service levy kutokana na mlima Kilimanjaro. Hili naomba sana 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 Mheshimiwa utusaidie. Jambo lingine ambalo nilikuwa natamani niseme hapa ni kuhusiana na NIDA. Kwenye taarifa NIDA ili waweze kutoa vitambulisho vya utaifa kwa wananchi wetu wanahitaji bilioni 42.5 ambao haijapelekwa. Sasa hapa tunapanga mipango mingi na tunatoa maelekezo mengi mpaka tumesema zile asilimia, wale asilimia 10 inaenda kukopwa na vikundi, wale wanaoingia wanatakiwa wawe na NIDA. Sasa najiuliza kama hawa hawana fedha hizi za kuweza kutengeneza vitambulisho, hali itakuwaje kwa wale wanaoenda kukopa? Hiki ni kikwazo. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, hizi fedha zitafutwe na NIDA wapewe ili Watanzania wote waweze kuwa na vitambulisho vya utaifa na waweze kupata huduma kama ambavyo tumekadiria, tumezungumza hapa. Lakini jambo lingine ambalo linafanana na hili ambalo nilikuwa nazungumza hapa la kuanzisha tume ya mipango ya taifa. Tunapozungumza hapa naona wabunge wengi wamechangia. Tuanzishe taasisi hii, lakini kuwe na watu wenye uwezo. Hili ni muhimu sana. Tumekuwa na mazoea tunaanzisha taasisi tunapeana. Hapa tuende na watu wenye uwezo ili watusaidie. Yaani kwa maana wenye akili, sio tu wenye vyeo. Ndio namaanisha namna hiyo. Kwa sababu wengi kwenye utumishi wamo, lakini wenye akili hawapati nafasi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa shida kwenye taasisi hizi mtu mwenye uwezo anafichwa chini chini. Ninyi ni mashahidi, angalieni hata kwenye kamati tunapowaita.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa.
Inatokea wapi? Mheshimiwa Jenjeri Ntate.
Naomba nimpe taarifa mchangiaji kwamba serikali haiajiri watu wasio na akili. Watumishi wote wa serikali wana akili sawa sawa.
Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninapokea taarifa mamangu, wala sina tatizo. Ninachokisema mimi, wote tuna akili, sio tu watumishi wa umma, hata sisi wote tuna akili, ila tunapishana uwezo. Ndio ninachokisema. Sasa wale wenye uwezo wapewe nafasi ya kutumika. Na ukitaka hapa mheshimiwa, mawaziri hapa iteni wakuu wenu, wakurugenzi wenu, waiteni si wakuu wa idara, wapokenye, wanyang'anyeni simu, alafu wapeni laptop mpya. Waambieni tutengeneze mpango, muone mtakachokipata. Kuna vijana wako kule wadogo ambao hawaonekani kwenye vyeo vyao, ndio wanaofanya kazi. Hawa wana vyeo ndio, lakini uwezo wa kueleza humu hawana. Si wanaingiaga kwenye kamati? Unauliza swali, anauliza dogo, he, unasemaje? Ndio anatoa majibu. Sasa tunataka wale madogo wakalie viti ili wafanye kazi.
Aya, asante sana, muda wako umeisha.
Asante. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naomba kuunga hoja mkono.
Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, ili watu wasije kuwa na watu pamoja na watumishi wasije kuwa hawajamuelewa vizuri mheshimiwa mbunge, kwa maana sije ikapeleka ujumbe sio. Hoja ya msingi ni kwamba watu washirikishwe, ndio hoja. Kwa hiyo ukishirikisha wengi unapata mawazo mengi zaidi. Ni sawa na hapa bungeni ambavyo Mheshimiwa Waziri unapata mawazo kutoka kwa wabunge. Mwingine atachangia kilimo, mwingine atachangia hoja hii. Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwamba hata serikalini washirikishwe, hata hawa wa chini wanaweza kuwa na mawazo fulani, lakini haina hiyo sura ya kwamba pengine mkurugenzi pale yeye ndio hana ajualo analijua wa huku chini. Hapana, yaani mkurugenzi ashirikishe wale walioko huku chini na sio kwamba yeye pengine ana mapungufu yoyote. Kwa hiyo hilo likae vizuri ili na mheshimiwa mbunge mwakilishi na yeye awe na amani tele. Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja mheshimiwa.